Mbio unadunda dundu, usije niacha mabu. Wanasema nimekuwekea juju, hawajui vile unibeba juju, na utamu wangu ndo nafanya uwe sugu, vile miusugu wa sugusugu, mimi kukuacha itakuwa ngumu. Nishamwambia paka kidum, wambie pamenoga, kwangu chomozi ni mautundu na uchokozi.
Yes of course, hili penzi la uchokozi, watabonga wakichoka wakadozi, tunadunda na ili beat kwa mapozi tozi, maliza dawa usiache dozi, roho yangu halali yako, mwili wangu mali yako, na kivovote mini wako.
You are my number one darling, number one, number one. Usiende mbali, number one, number one. You are my number one darling, number one, number one. Usiende mbali, number one, number one.
Unanipenda kama navyokupenda, penzi tamu lateleza kama mlenda, nitakufata popote unapokwenda, enda watakula huu kina Brenda. Uzuri wako ndo unatesa moyo wangu, na utamu wako ndo unafanya uwe wangu. Unajua kuniliza, kunichekesha, kunipekecha, ndo daily tunakesha. Take me slow, usini bow, be my Churchill show, nisije kufa na pressure. Penzi langu limeshika kwako limebana sana, watangoja sana tuachane.
You are my number one darling, number one, number one. Usiende mbali, number one, number one. You are my number one darling, number one, number one. Usiende mbali, number one, number one. Seremala na kusifu navoni kazi ya kitanda na fundi wako wa uhakika, hasa msumeno wako unavopitisha, hakuna mbao nabakisha, na vile msasa wako unavosafisha, hakuna mnato nabakisha. Unajua gongelea msumari kwa mbao na kaba kaba inakaba.
Kwisha, moyo wangu umepitisha, kwa penzi lako hakuna ulichobakisha. Sitasema love, nitasema kwa kumaanisha, maana hata mbingu imeunganisha. Nilikopita ni mengi nimepitisha, hakika kukupenda sijabahatisha.
You are my number one darling, number one, number one. Usiende mbali, number one, number one. You are my number one darling, number one, number one. Usiende mbali, number one, number one.
Mama Lao.
You are my number one darling, darling. Usiende mbali, mbali. You are my number one darling, darling. Usiende mbali, mbali.
XO Music, baby.
You are now in the zone.
Kubwa.
Hey mkazo ni krapa, si unanikumbuka yule mshikaji tozi bandidwa kama sutra brother man, watoto vipele wananiita kucha, nipo mjini hivi tunavyoongea ndo nimeshuka.
Oh yeah, na kukumbuka sana mwana we mbaya, ukutuma picha za mwaka jana. Anyway, program vipi? Nipe ratiba, najua una mahela lafu pochi ndo limeshiba.
Usiwaze zipo chenchi maji kujaa maji kupwa, nachohitaji nikuonyeshwa mitaa kuhusu chapaa hapa Bakhresa haswa, nachohitaji ni maintro za madada kadhaa.
Okay sawa, niambie wa aina gani awe vipi, kabila gani, wa dini au wa street, matiti madogo au chuchu tikiti, wadogo wadogo au wakalio la plastiki.
Digida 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 digi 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 digida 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 digi digi digi. Nataka demu mwenye digida, uliza digida, kipata digida, unawa digida.
Hauna pesa kampa digida, utawa digida, hautamaliza, wako wengi wa kudigida.
Nipe ripoti za wadigo nasikia na mzigo kanda moko ndembo ndembo na mapigo, zile shanga zinikonyeze ntazubani kizesabu, ni shindo la kusema nibaki nikiwa bubu.
Unaweza majungu au napagawa na nyungu, ni watamu sana ila atakutia kwenye mafungu. Na pesa za mzungu au naringia rungu, zile dera za kila wiki tuachie Mungu.
Nasikia Razia kaolewa, Sauda kagongewa, Mariamu Azizi pombe naziachia kisha lewa, Amina somchoyo ukimwomba unapewa, Anita ndo kaposwa mjanja ndo nshachelewa.
Shila unamkumbuka sahii ameshakuwa, unaweza kula ukasaza au ukashindwa kupakua. Rukia alirukia miti, sahii ana watoto wawili, lakini unaweza mpitia bwanake amesafiri.
Digida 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 digi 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 digida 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 digida. Digi digi digi. Nataka demu mwenye digida, uliza digida, kipata digida, unawa digida.
Hauna pesa kambwa digida, utawa digida, hautamaliza, wako wengi wa kudigida.
Wale wa kuvuta majani sotanpeleka moshi, nahitaji malikia ntowe magosti, we nambie shingapi kaita kosti, njo mwenyewe kama bada watoshi.
Uko sure unataka nini? Kwangu njoo makini, mi sio mgeni, nimezaliwa mjini. Aha, unakuja au nije mimi?
Acha ni kama kwanza, acha subiri ni kama subiri. Digida digida digida, digi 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 digida, digida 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 da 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 da.
Mama Lao, unakuja kwa game alafu unatulia, yaani unachukua muda mwingi sana kuachia ngoma. Kwa nini? Uko fresh lakini kabisa kabisa.
Niko fiti, nashukuru ya.
Alright, ehe, niambie.
Labda ni katika hali ya kujipanga ndio unaona kuwa na kawia kufanya kazi, kitu ambacho sijakubaliana nacho, kwa sababu mimi naona tu naachia vizuri ya.
Aha. Unaachia kwa ule muda ambao unafaa. Fresh kabisa. So tukisema Mama Lao tunamzungumzia nani kwa ufupi kidogo?
Okay, Mama Lao ni mtoto anayependa hip hop, mzaliwa wa kutoka Taita Taveta, nimelelewa Mombasa, Kisauni.
Kabisa. Alright.
Kwa hiyo ukimzungumzia Mama Lao unamzungumzia mtoto anayetokea Mombasa, Kisauni kwa ujumla.
Alright, mtaa unaotoka ni Kisauni ambapo kumekuwa na visa vingi vya uhuni. Alafu pia mziki wenyewe wa hip hop umefananishwa sana na uhuni. Je, una maoni gani kuhusiana na kauli kama hizo?
Kwa sasa ama kwa kipindi hicho, kwa sababu kwa upande wangu mimi nahisi kwamba sasa hivi kuna mabadiliko makubwa.
Kabisa.
Serikali yetu imejitahidi sana kuweka mikakati ambayo inahakikishia wananchi usalama. Kwa hiyo naweza nikasema sasa hivi Kisauni ukiitaja, jamani, itaje kwa uzuri.
Alright. Sasa hii hip hop unajua sasa wengi wameitafsiri kama uhuni fulani hivi. Kitambo mtu akiwa mwimbaji wa hip hop ama mwandishi walikuwa wanamfananisha kama muhuni fulani hivi. Je, unahisi muonekano huo na sasa hivi uko tofauti?
Kwanza pamoja na kwamba watu walikuwa na utafsiri kiivo, nadhani ni kwa sababu vijana hawakuwa wameelimika jumla kuhusu nini mziki.
Kabisa.
Kwa hiyo wakati mtu alikuwa anaona akijihusisha na mziki, anafikiri sasa ndo kufanya miadarati, kufanya nini.
Alright.
Lakini sasa hivi kumekuwa na tofauti kwa sababu kila mmoja ameelewa kwamba mziki ni kazi kama kazi ya mtu mwingine pale nje, muuza nyanya, mwenye saluni, vitu kama hivyo.
Alright. Alright.
Yeah.
So wewe unahisi ni kwa sababu gani wasanii wa hip hop ni upande wa kike ni kidogo sana? Unahisi ni kwa nini? Ama game hii ni ngumu?
Hapana.
Aha.
Okay. Changamoto ziko kwa sababu najua katika uandishi wa hip hop unatumia akili nyingi sana, na hip hop inazungumzia uasilia wa mambo yalivyo.
Kabisa. Kabisa.
Yaani kwa upande mwingine hip hop ni chakula cha akili. Kwa hiyo naweza nikasema labda kwa sababu kunatumiwa akili nyingi ndio inakuwa labda wanawake, it's like maths, majority ya watu wanaofanya vizuri kwa mahesabu ni wanaume.
Wametoka. Alright, wengine wamefuata CRE.
Yep. Yeah.
Haya. Okay, fresh kabisa. Hip hop hailipi. Alafu je, hii ndio inaweza kuwa sababu wasanii wa hip hop kwa kidogo? Kuna hii kauli kwamba hip hop hailipi, watu wanataka wabane pua alafu waingize senti kupitia nyimbo hizi za nini. Je, kuna ukweli fulani?
Kwa upande wangu mimi siwezi sema kuna ukweli fulani, kwa sababu hip hop ni mziki ambao umethaminiwa na mashirika mengi duniani, na hip hop ni mziki ambao ulianzishwa karne na enzi ambayo ilijengewa misingi.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ukisema hip hop hailipi, mimi nitaona kama haujasema sawa.
Fresh. Sijasema poa.
Ya, hip hop inalipa, ila kitambo watu wakuelewe.
Aha.
Kwa hiyo ni kitu ambayo inachukua time kidogo.
Alright.
Nadhani ule uvumilivu ndio inakuwa wengi hawana.
Alright, Mama Lao, kuna aina nyingi sana ya mziki huu wa hip hop. Kuna hip hop ya kiharakati, kuna hip hop sijui ya vipi. Je, hii yako pengine iko category gani?
Okay, mi naweza kusema unajua ukishaitwa mwimbaji inamaanisha hakuna kitu huwezi fanya.
Alright.
Mimi binafsi napenda sana kufanya hip hop. Lakini kwa sababu nimeshaitwa mwanamuziki, naamini ya kwamba naweza nikafanya aina tofauti ya muziki.
Kabisa.
Isipokuwa napenda binafsi kurap, napenda kuchana.
Kuchana.
Yes.
Kuelimisha ama kukosoa?
Inategemea, lakini unajua ukishaitwa mwanamuziki unakuwa kioo cha jamii.
Kabisa.
Kwa hiyo chochote unachokifanya unatambua kwamba jamii inakutazama.
Alright, kabisa.
Yes.
Fresh. Haya, show zimekuwa kidogo sana na zimepotea. Wasanii wa nje wanakuwa kwa show. Wewe kama msanii unahisi ni kwa nini?
Nahisi ni kuona wasanii wengine wakifanya kazi ni kwa sababu wamejenga misingi, wanapenda vitu vyao, wamethamini vitu vyao kufikia kiasi cha kwamba wanatufanya mpaka na sisi wengine tunasahau na sisi tunavaa kwetu.
Kabisa.
Kwa hiyo kama linachoma, wacha lichome mashabiki, na mashabiki waanze kuthamini mziki wa nyumbani Kenya kwa ujumla.
Kabisa. Kabisa.
Yep.
Wajitoe na wale wanaitwaje mapromota.
Ya investors pia wajitokeze, wawekeze kwa wasanii. Yaani unajua ukishaupenda mziki wenyu, kwa sababu mi naamini kwamba Kenya kuna talent. Wako watu wengi ambao wako na talent. Mbona kipindi hicho tulikuwa tunasikiza wakina Nameless, wakina Isa, ilikuwa ni kelele kwa maredio wapi.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba tuna akili hiyo, tuna nguvu hiyo, isipokuwa tu tumekosa kuthamini chetu.
Alright.
Yeah.
So Mama Lao, nitajie wasanii watatu wa hip hop hapa Coast ambao unawakubali.
Kaa la Moto, Ohms Law Montana.
Kala Moto, right? Ohms Law Moto, gang gang.
Kanibali pia namkubali, lakini siku hizi naona ameokolewa. Is good pia.
Kiasi siku hizi kabisa unaenda kufanya huduma fresh kabisa.
Mungu akikuita unaitikia kabisa ya.
So taswira ama ramani ya hip hop hapa Coast unaiona iko katika hali gani?
Kwa sasa naweza nikasema kwamba watu wameuelewa sana mziki wa hip hop na unasikizwa sana na watu wanauthamini sana, kwa sababu ukitaka kujua kwamba hip hop watu wanaipenda na wanaithamini, ingia chini kule mashinani kwa streets, utajua kwamba watu wanapenda hip hop.
Alright.
Yeah.
Okay. Show ya New Year ulikuwa one of the artist ambao walipata show bila shaka. So feeling ilikuwa vipi? Kwa sababu tumekaa muda mwingi corona nini, alafu ukapata show. Uli feel vipi?
The feeling was good. Kulikuwa na impact ya kutosha kwa sababu watu walijitoa vizuri.
Kabisa.
Unajua kama msanii unapofanya kazi yako, wale watu ndio kupatia nguvu ya wewe kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo ilikuwa furaha sana, the feeling was wow.
Kabisa. Mama Lao na pete.
Hapa ana pete zangu za kawaida tu.
Oh, za kawaida. Nimeangalia vibaya. Alright, so hebu tuizungumzie hii collab na Kaa la Moto. Unajua Kaa la Moto ni moja kati ya hip hop artist ambao ni wakubwa kiupande huu wa Coast na hata Kenya nzima.
Yes.
Alright, ukitaja wasanii wa hip hop huwezi ukosi kumtaja Kaa la Moto.
Ndio.
Ilikuwa vipi, kwa mlipatana vipi? Najua ni mshikaji, lakini ilikuwaje, project yenu ilikuwa vipi?
Yep. Kwanza katika project zangu zenye nimezifanya, project ambayo ilikuwa na uwepesi na urahisi sana ni project ambayo tumefanya na Kaa la Moto, kwa sababu ni kitu tulikuwa tunapanga, haikuwa inakaa vizuri, na kwa hiyo timing ilivyoingia tu basi, mwenyewe ni mtu wa matani matani, kwa hiyo katika ile hali ya utani ndio akaanza kama vile freestyle, basi tukawa ndo tunajibizana na ndo kazi ikakua, na nashukuru pia watu wameipokea vizuri.
Ya utani. Aha. Alright.
Yes.
Sisi tunaamini kwamba kwenye video hizi za waimbaji wa hip hop hakuna mambo mengi sana, pata tu kuta fulani background unachana, lakini tunaona kwa video zako unatumia paka ma vixen wana dance. Wewe unahisi ni kwa nini?
Mi nahisi ni kwamba unajua sasa hivi mziki umebadilika na mtazamo wa music uko kitofauti.
Kabisa.
Kwa hiyo kila siku mambo yanavyobadilika na wewe unaji-upgrade.
Kabisa.
Ndio sababu unakuta siwezi taka kufanya tu ile ki hip hop hivyo, nataka pia mimi nifanye kitu ambacho mtu akiwa anaangalia anasikia hebu.
Hata mimi niangalie, sio?
Yes.
Fresh kabisa. So sasa hii uko na management ama inakuwa vipi? Kwa sababu nimeona ngoma zako kadhaa umeproduce ATL Music, sijui kama uko pale kimkataba ama inakuwa vipi?
No comment.
No comment.
Yes.
Sawa. Alright, so tupatie freestyle ya ngoma ya Nigonga, ngoma ambayo inafanya vizuri so far kwenye upande wa YouTube. Tupatie freestyle kidogo alafu tuweze kuiachia, tukirudi tuweze kuongea na wenetu ambao wanatutazama.
Okay. Ukisikia pisha njia, stand up. Kama moto umekuakia, shut up. Unaingiaingia kama group za WhatsApp. Wachombea, I'm here yo, what's up? Jina kubwa la wapunga na kwa kabako. Wao wana bo, mi na McDo, oh yeah. Niko bora kwenye kundi la wapishi bora. Wao wakilemba hivi ndiyo na wapora. Sijaleta tiba, nimeleta tiba bora. Wakipiga laki mi napiga dola dola. Ndani ya HL na wachapa hii bakora. Yeah.
Gonga, cheki na wagonga, gonga, cheki vile na wagonga,
Ukisikia pisha njia, stand up. Kama moto umekuakia, shut up. Unaingiaingia kama group za WhatsApp. Wachombea, I'm here yo, what's up? And if we could be, please make a clap. Jina kubwa la wapunga na kwa kaba ko. Wao wana ball, mi na make dough, oh yeah. Niko bora kwenye kundi la wapishi bora. Wao wakilemba hivi ndio na wapora. Sijaleta tiba, nimeleta tiba bora. Wakipiga laki mi napiga dola dola. Ndani ya ATL na wachapa hii bakora. Haina kwera za kigeni ndio mi nakwala. Sifanani na wazala. Napendwa bure na tawala kama sultan wa pwani. Kazi na sala ndo dawa.
gonga, cheki na wagonga,
Yeah. Na wagonga sana tu.
gonga, cheki vile na wagonga,
Yeah. Na wagongelea.
gonga, cheki na wagonga,
Yeah. Na wagonga sana tu.
gonga, cheki vile na wagonga,
Na wagongelea. Maisha haya kama bullshit. Wao wakicheat nazidi kuspeed shit. Na beat gumu kama hili utarudisha change. Ai, nang'ang'ania sit. Bado wanawaza baga, mimi nawaza cent. Nikikalia beat ndugu pata hii message. Damu inachemka kuni handle ni ngumu. Nimeshika mawe na manati, navyokuja huna bahati. Kinda wacha picha za Tom and Jerry, niko kibiashara, hesabu mshahara. Strong woman napigana na msoto, kati tunawaza ndoto, wanalia doto.
Eti wanalia ndoto.
We mtoto, achana na huu msokoto.
Hey.
Uko na game yako unafanya bila shame. We are not the same. Yangu ni mziki, yangu ni mziki.
gonga, cheki na wagonga,
Yeah. Na wagonga sana tu.
gonga, cheki vile na wagonga,
Here we go now. Na wagongelea.
gonga, cheki na wagonga,
Yeah, yo. Na wagonga sana tu.
gonga, cheki vile na wagonga,
Sema tena. Na wagongelea. When I go hard, I do this bird. I never go slow, soul never ask for more. Yes, I'm this tough, and she's that rough. I'm the real B, she's the fake one. As long as I'm concerned, my name is Lucifer. Niko ready, niko set, ni permanent. Ongeza speed ya punch kwa hii accent. Huwezi blacklist, hii ni permanent. Leta nonsense nikubane kwenye pavement. Ni yule queen Mombasani, no replacement. Mtoto rojo rojo na swazi ndo basement. Natema gum gum zito zaidi ya cement. Kama una swali uliza management. Na kama umekubali basi fanya arrangement. Utaningoja nifo mpaka siku judgment. Mama lao ndio kiboko yao, no recruitment.
gonga, cheki na wagonga,
Here we go now. Na wagonga sana tu.
gonga, cheki vile na wagonga,
Hey. Na wagongelea.
gonga, cheki na wagonga,
Here we go. Na wagonga sana tu.
gonga, cheki vile na wagonga,
Yeah. Na wagongelea. Oh yeah. Chillax. Mimi kweli inabidi relax.
Inabidi urelax. Oh yeah, chila. Cheza nami nikutoe mata. Chila. Hey.
gonga, cheki na wagonga,
Gonga sana tu.
gonga, cheki vile na wagonga.
Gongelea. Ukisikia pisha njia, stand up. Kama moto umekuakia, shut up. Unaingiaingia kama
Kama group ya WhatsApp.
Malao anafanya yake kupitia runinga ya Boss, yani BOSS kwenye Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia tuko fresh kama unaendelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu @BOSS TV. Mama Lao, kwenye kikosi ambacho umenitajia hakukuwa na mrembo pale.
Yeah. Aha.
Apart from wewe yani.
Kikosi
Umenitajia Kaa la Moto, ukanitajia Cannibal, alafu ukanitajia na OhMzLaw Montana.
ndio. Okay. Sawa sawa.
Kwa nini mbona kuniwekea na mtoto wa kike ambaye anachana?
Kwa sababu tunajifundisha kwanza kupenda vya nyumbani, na hapa nyumbani, hebu nisaidie, ningemtaja nani?
Hapa nyumbani ni shughuli. Usharudishia swali, si ndio? Alright, wako
Wako ya nadhani wako labda ni fursa bado haijapatikana vizuri na wao kujitoa, lakini kwa yoyote anayeniangalia pale na ako na uwezo, mi naweza kumwambia kwamba usifiche talent yako, kwa sababu you never know.
wako. Kabisa. Yeah. Kabisa.
Ukiwa na talent uko na ufunguo wa maisha. Wakati wowote Mungu anaweza akakufanyia miujiza yake. Kwa hiyo jitoe nje, anzia pale popote hapo, anzia kuimbia majirani, anza kuimba hapo ukiosha vyombo, anza kuimba hapo kwa hiyo kazi yako. You never know. Yeah.
Fresh kabisa. Plans za mwaka huu ni gani? Wajua kuna wanasiasa na kuna siasa kibao. Aha. Lakini wana hip hop sidhani kama huwa wanatumika sana na wanasiasa. Sijasikia mimi kwa sababu wana hip hop huwa ni wanaharakati na huwa wanadisi sana serikali. Sijui plan ni gani kwa huu mwaka, maybe collabo, album, EP.
Yeah. Kolabo ziko, kolabo ambazo tunategemea kuzifanya na zitakapofanyika mashabiki watazipata tu. Yes. Na kuhusu wanasiasa, sasa hivi kila mmoja atumie kichwa chake.
Fresh ni aha. Atumie kichwa chake.
Yes, tusiendeshwe endeshwe kama vile tunakuwa tukinani.
Lakini ngoja ukipata hilo dili sasa mkwanja, alafu uambiwe ingie studio nitengenezee ngoma, mimi nataka ubunge.
Ndio nitafanya kwa sababu ni kazi.
Tunafanya biashara. Alright.
Yes, lakini wakati wa kuwa tunahamasishana lazima tuangalie vigezo.
Kabisa.
Ndio.
Vigezo na masharti kutumika. Right.
Kabisa.
Aya, nimekumbushwa na producer wangu ananiambia kwamba kuna warembo wawili umeingia nao.
Yeah.
Na wanakaa kama ma video vixen. Sijui mmoja alikuwa kwa ile video, sijaelewa. Ama hawa ni management pengine.
Actually, hapana. Kuna kitu tulikuwa tunafanya before tukuje hapa.
Alright. Oh.
Yeah, so yes, ni Vixen.
Ni sawa. Fresh. Bila shaka producer wangu kama anadili basi itabidi ataongea nao. Umeambiwa kwamba ni vixen. So fresh kizazi tuko nao hapa, lakini sijui kama tutawaonyesha. Sijui kama tutaweza kuonyesha. Unajua kuna wasanii by the way wana kama Nadi.
Okay.
Nadi anaweza kuja akasema nataka mrembo atokee kwa video, Black Beauty nini na nini, vitu kama hivyo. So tunatoa na hizo nafasi pia platform.
Okay. Aha.
Alright. Aha, haya anakuja.
Okay.
Haya, wakati anajiandaa kuja, hebu niambie kwamba ni show gani ulifanya ukaona kwamba hii ndio show mimi leo nimeperform ile yangu yote.
Hai ziko nyingi.
Ziko nyingi. Lakini kuna ile moja ulifanya perfect kabisa ukasema ai, leo hapa hii ndio show yangu.
Yeah. Wa.
Aha, haya.
Naweza nikasema labda ile tuliyokuwa na anaitwa nani? Victoria Kimani.
Victoria Kimani kule
Ya, sijui ilifanyika mwaka gani ule?
ilikuwa 20 before corona, si ndio?
Yes, before corona.
Nakubali. Niliona unyama wako. Alright, so nimekuambia kuna Vixen hapa, sijui kama utampatia mic kidogo. Aha, mambo vipi?
Si mzungumzaji sana.
Si mzungumzaji, ni unajua huwa haongei sana.
Yes.
Hebu salimia watu kidogo, alafu uambie unapatikana kwenye mitandao, unapatikana kama nani, alafu mtu akuhitaji anakupata vipi? Nazungumzia wasanii sasa. Angalia ile kamera pale.
Mimi naitwa Empress Marian katika TikTok na nilikuwa pia nikitumia Facebook, Instagram, but siku hizi situmii hizo. I'm sorry for that.
So uko TikTok peke yake.
TikTok pekee.
Alright.
Yeah.
Haya, kuna director wangu tayari ana search kule. Bila shaka hataki kufeli kabisa. Haya, asante sana kwa kufika, mimi nashukuru.
Kukiwa na issue na msanii fulani hivi tuta connect, alafu tutapendezesha video.
Yeah. Pia tuko na brother pale nje anaitwa Mbwana.
Mbwana.
Yeah, so I think kama mtakuwa labda mna mahitaji kama hayo, he's the best person mwenye anaweza akawa anawafanyia shughuli kama hizo.
Haya, Mbwana, big up. Is the best. Fresh kabisa. Alright Mbwana, haya tutabadilishana namba alafu itakuwa fresh.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo umekuja na timu.
Sema tu yeye si mtu wa kupenda penda kuonekana. Unajua kila mtu ako na principles zake.
Kabisa kabisa.
Yes.
Alright, lakini sasa hili swala la management tumesema no comment.
No comment, bro.
Lakini sawa, haina shida.
Yes.
Haina shida. Mimi nafurahi kwa kuweza kufika na unafanya vizuri.
Yeah. Ndio. Asante bro.
So far tukizungumzia wadada ambao wanachana hapa Coast ni Mama Lao toka zile enzi mpaka leo.
Yes. Nafurahi kusikia hivyo. Nafurahi kusikia hivyo.
Sijui kama wale wasichana wadogo wadogo pale chini ambao wana rap ama wanaimba, lakini marapa wadogo ni kidogo sana.
Yeah.
Wa kike, I mean wa kike ni kidogo sana. Sijui unaweza kuwapatia neno gani la kuwatia moyo tukimalizia?
Mimi neno langu ni kwamba what a man can do, a woman can do better. Kwa hiyo usijichukulie kwamba hip hop ni ya wanaume. Hip hop si ya wanaume.
Kabisa.
Tangu mimi naanza kuangalia mziki wa hip hop, nimeanza kumwangalia EVE, nimeanza kumwangalia Elliot, mpaka leo wako wakina Nicki Minaj, wakina nani, wakina STL. Ni mtu ambaye ameniinspire tangu nikiwa shule, yani nimemwangalia na kumpenda sana. Kwa hiyo usifiche talenti yako, tokezea nje, amini kwamba una uwezo, na ukishaamini una uwezo utaweza.
Kabisa. Alright.
Yep.
Ukishaamini una uwezo basi utaweza, si ndio?
Utaweza. Yep.
Kizazi sana. Mimi nashukuru kwa kufika.
Shukran bro.
Imekuwa amazing kabisa show Kizazi. Mimi narudisha usukani kwa DJ King atupigishie magoma fulani, lakini ngoma ya hii nyingine naomba umalizie nayo alafu tukienda.
Yeah. Okay.
Hii ya ile test gonga, tupatie freestyle alafu tukimalizia kuna wenetu nimeambiwa na chana pia tunataka kuwaleta hapa baadaye waweze kushindana.
Gonga. Okay. Sawa sawa.
Tunataka kuwapatia nafasi waweze kuonyesha uwezo wao tukifunga funga. Tuanze tu DJ.
Sawa sawa. Yeah. Here we go now. Oh.
Gonga, cheki na wagonga, gonga, cheki vile na wagonga,
Ukisikia pisha njia, stand up. Kama moto umekwakia, shut up. Unaingiaingia kama group za WhatsApp. Wachombea, I'm here, yo, what's up? And if we could be, please make a clap. Jina kubwa la wapunga na kwa kabako. Wao wana bow, mi na make dough, oh yeah. Niko bora kwenye kundi la wapishi bora. Wao wakilemba hivi ndio na wapora. Sijaleta tiba, nimeleta tiba bora. Wakipiga laki mi napiga dola dola. Ndani ya ATL na wachapa hiba kora. Haina kwera za kigeni ndio mi nakwala. Sifanani na wazala. Napendwa bure na tawala kama sultan wa pwani. Kazi na sala ndo dawa.
gonga, cheki na wagonga,
Here we go now. Na wagonga sana tu.
gonga, cheki vile na wagonga,
Twende, twende. Na wagongelea. Gonga, yeah.
gonga, cheki na wagonga,
Na wagonga sana tu.
gonga, cheki vile na wagonga,
Yep, yep, yep. Na wagongelea. Maisha haya kama bullshit. Wao wakicheat nazidi kuspeed shit. Na beat gumu kama hili utarudisha change. Hai, hai, nang'ang'ania sit. Bado wanawaza baga, mimi nawaza cent. Nikikalia beat ndugu pata hii message. Damu inachemka kuni handle ni ngumu. Nimeshika mawe na manati, navyokuja huna bahati. Kinda wacha picha za Tom and Jerry. Niko kibiashara, hesabu mshahara. Strong woman napigana na msoto, kati tunawaza ndoto, mnalia joto we mtoto. Achana na huu msokoto. Uko na game yako unafanya bila shame. We are not the same. Yangu ni mziki, yangu ni mziki. Hey.
gonga, cheki na wagonga,
Na wagonga sana tu.
gonga, cheki vile na wagonga,
Cheki vile na wagongelea.
gonga, cheki na wagonga,
Na wagonga sana tu. Hey, hey.
gonga, cheki vile na wagonga.
Na wagongelea. When I go hard, I do this bird. I never go slow, so never ask for more. Yes, I'm this tough, and she's that rough.
I'm the real B, she's the fake one. As long as I'm concerned, my name is Lucifer. Niko ready, niko set, hii ni permanent. Ongeza speed ya punch kwa hii accent. Uwezi blacklist, hii ni permanent. Lete nonsense nikubane kwenye pavement. Ni yule queen Mombasani, no replacement. Mtoto rojo rojo na swazi ndo basement. Natema gum gum zito zaidi ya cement. Kama una swali uliza management. Na kama umekubali basi fanya arrangement. Utaningoja ni mpaka siku ya judgment. Mama lao ndo kiboko yao. No.
Gonga, cheki na wagonga,
Hey, na wagonga sana tu,
gonga, cheki vile na wagonga,
na wagongelea.
Gonga,